Utajuaje kwamba mayai yako mwanamke hayapevuki? Eh? Utajuaje kama hayapevuki? Utajua kwa kuangalia ishara hizi ambazo nimekuwekea hapa chini au nimekutajia mimi mwenyewe kwamba iwapo mayai hayapevuki vizuri, utajua, utaona ishara zifuatazo ambazo nitakwambia. Ishara ya kwanza ni kwamba utapata period ya mabonge mabonge, maanake wewe unatokwa na manyamanyama au mabonge mabonge ambayo baada ya period, yani wakati uko period unapata hiyo, maanake damu yako haiji nyepesi ya period. Hiyo ni ishara mojawapo. Lakini ishara ya pili, ukipata changamoto au mvurugiko wa homoni, manake period inakuwa inatoka haieleweki. Leo umetoka una siku 32, leo una mzunguko wa siku 28, kesho una mzunguko wa siku 21, 22, 35, haueleweki uko wapi. Hiyo ni ishara mojawapo kwamba mayai yako hayapevuki. Au ukiona kabisa uone unapitiliza miezi miwili, mwezi mmoja, mwezi mzima kabisa hujaingia period, unapita wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka mwaka mzima, yawezekana ulitumia vitu fulani, ulitumia labda antibiotics kwa muda mrefu au ulitumia uzazi wa mpango kwa muda mrefu na ukavuruga homoni. Hiyo inamaanisha kwamba mayai yako hayapevuki vizuri. Lakini kitu kingine cha mwisho, unaweza kuwa unapata ute lakini umetafuta mtoto muda mrefu sana, umetumia muda mrefu kutafuta mtoto na haupati mtoto, au haupati ule ute wa ovulation, haupate ute wa uzazi, maana automatically ujue kabisa mayai yako haipevuki vizuri. Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye unahangaika, Fatuma wewe unayehangaika, Mwajuma, chukua namba yangu kwenye bio, nitakusaidia njia sahihi ya kuweza kurekebisha hayo mayai yako yawe na ubora na uweze kupata ujauzito. Yawezekana kuna umo ndani kuna homoni ambazo hazijakaa vizuri, estrogen yako na progesterone hazijakaa vizuri. Chukua namba yangu kwenye bio nami nitakusaidia njia sahihi ya kuweza kutatua changamoto yako. Karibu sana.